قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wausieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wamefaulu na wamefanikiwa wale wacha Mungu. Fattaqullaha wa anibu ilayhi wastaghfiruhu wa tubu ilayhi, mcheni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mumkimbilie yeye na muombe msamaha. Yumati'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla. Ibadallah, shahru Ramadan huwa mawsimu al-ibadat. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni muda na msimu wa kufanya ibada. Wa huwa waqtu al-qurbat, na ni wakati wa kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi yatanafasu salihun, katika mwezi huu wa Ramadhan wanashindana wale waliokuwa wema. Wa fi maidanihi yatasabaqu almuttaqun, na katika viwanja vya mwezi mtukufu wa Ramadhan wanashindana wale waliokuwa wacha Mungu. Liyanalu bidhalika jazila alataya, ili wapate ujira, malipo yaliyokuwa mazuri na bora. Wa karima almanasil, na wapate vyeo vilivyokuwa vitukufu inda rabbil alamin, kwa Mola wao mlezi, Mola wa viumbe vyote. Walibadat kathira wa mutanawia, ibada ziko nyingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na ziko aina tofauti tofauti. Sharaahu Allahu subhanahu rahmatan bina, Allah amejalia ibada ziko nyingi na tofauti katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii yote ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Faman lam yastati' ibadatun min alibadat, sasa yoyote ambaye atashindwa kutekeleza ibada miongoni mwa zile ibada, fadunahu ibadatun kathira, basi zipo nyingine zilizobakia ibada nyingi mno. Yakhtaru minha ma yasha, atachagua miongoni mwa zile ibada anayotaka. Almuhimu an yabdhal was'ahu wa taqata, la muhimu zaidi ni huyu mja kutumia uwezo wake na nguvu zake zote. Wala yudakhir wala yatruku shay'an min alkhairi illa fa'alahu hasbu ma yastati, na wala haachi kheri yoyote isipokuwa anaifanya kwa kadiri ya anavyoweza. Wa min alibadat allati yanbaghi alharsu, na miongoni mwa ibada ambazo inatupasa tushikamane nazo sana, miongoni mwa ibada ambazo yatupasa sisi tujitahidi sana katika ibada, fi hadha shahru almubarak, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uliokuwa mbele yetu. Wa an yakthura tanafusu fiha, na watu wakithirishe zaidi kushindana katika ibada hii. Ibadatu sadaqa, ni ibada ya kutoa sadaqa. Wanafaqatu fi sabilillah, na ukaitumia mali yako katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa badhlu ta'am lilmuhtaj, na ukatoa chakula kwa wale wenye kuhitaji. Iqtidaan bi rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yote hii ni kumuigiza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walihajatu nnas, na kutokana na mahitaji ya watu katika mwezi huu. Watashaghuli kathirin, na wanashughulika wengi wa watu bisaumi wasala, kwa funga na sala na ibada, an makasibihim, na kuliko kukithirisha riziki zao. Wengi wanashughulika kwa ibada, wanashughulika na mambo ya kheri kiasi cha kuwa riziki na njia ya kuitafuta hiyo riziki imekuwa finyu. Kwa hiyo wengi ni wahitaji wa msaada, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amepigiwa mfano.
uliokuwa wa hali ya juu kwa vile alivyokuwa akitoa na akisaidia watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama Ibn Abbas radhiallahu anhu anavyoelezea, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnas, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kutoa zaidi na mkarimu zaidi. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa mkarimu zaidi pindi pale inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kana kariman jawadan fi kulli hayati, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu, alikuwa mwenye kutoa na kusaidia watu maisha yake yote. Illa annahu fi Ramadhan, isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana yudhaifu dhalik, alikuwa akithirisha zaidi kuliko miezi mingine, alikuwa mkarimu zaidi kuliko miezi mingine, alikuwa akitoa zaidi na kusaidia watu kuliko miezi mingine. Anas radhiallahu anhu anaelezea asema, ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala alislami shay'an illa a'ta, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haombwi lolote isipokuwa anatoa. Akimjia mtu na shida akimsaidia. Qala fajaahu rajul, asema siku moja alimjia bwana mmoja, faatahu ghanaman baina jabalain, akampa mifugo baina ya majabali mawili kwa ule wingi alivyopewa yule mtu. Farajaa ila qaumihi, mtu yule akarejea kwa watu wake. Faqala wa huwa yad'uhum ila alislam, akasema huku awalingania watu wake akiwaita katika Uislamu, ya qaumi aslimu, enyi watu wangu silimuni. Fa inna Muhammada, hakika ya Muhammad, yu'ti ataan la yakhsha alfaqa, Muhammad anatoa na anasaidia kana haogopi ufukara, anatoa wala haogopi dhiki wala haogopi ufukara. Wa kana rajul, na huenda mtu mwanzo akaslimu, la yuridu lislamu bidhati, sio kuwa anataka Uislamu wenyewe kwa kuslimu kwake, bal innahu lamma yara, pindi pale anapoona kheri na sadaka na mambo mazuri anayoyatoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na mali nyingi, fayati laisa raghbatan fil islam bal tama'an, anakuja mwanzo wake sio kwa sababu kautaka Uislamu, bali kwa tamaa ya mali. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bihikmati, kwa hikma yake na busara yake, yughdiqu alayhi al-ata, anammiminia bado sadaka na mali na kheri nyingi, hata yuhibba Rasulullah, mpaka yule mtu atajawa na mapenzi katika moyo wake ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walqulubu majluban ila man ahabba man ahsana ilayhi, na mioyo hii imeumbwa inampenda yule inayomsaidia na kumfikiria na kumtatulia matatizo yake, na tulivyoumbwa sisi wanadamu. Kwa hiyo anampa ili mapenzi yapatikane katika moyo wake. Idha ahabbahu, atakapompenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndiyo imani inapoingia moyoni. Na haya ndiyo makusudio aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hina yu'ti hadha al-ata, pindi anapowapa watu na kuwasaidia kwa mali. Safwan bin Umayya anaelezea, wa huwa min ashaddi nnasi adawa, na alikuwa ni miongoni mwa watu mwenye uadui zaidi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wama dakhala alislam, na wala hakuslimu, hakuingia kwenye Uislamu illa khawfan min as-sayf, isipokuwa alikuwa akiogopa upanga. Yaqulu radhiyallahu anhu, Safwan bin Umayya anaelezea, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema wallahi laqad a'tani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi kwa hakika mtume wa Allah amenipa mimi ma a'tani, yale aliyonipa. Wa innahu la abghadhu an-nasu ilayhi, na kwa hakika yeye alikuwa ni mtu ninayemchukia zaidi. Fama bariha yu'tini, lakini hakuacha kunipa na kunisaidia.
Hata innahu la ahabbu nnasu ilayhi, mpaka akageuka akawa yeye ndiyo kipenzi zaidi kuliko watu wote. Waqad a'tahu yawma Hunain, na siku ya vita vya Hunain Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwita Safwan bin Umayya akampa mali nyingi. Alimpa miat minan na'am, alimpa mifugo 100, thumma mia, thumma mia, kisha akaongezwa na 100, kisha akaongezwa na 100 nyingine. Asema Safwan bin Umayya, ashhadu billah, nashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma tabat bihadha illa nafsu nabii, hawezi kufanya hivi mtu, wala nafsi haitatulia kwa hili lilofanyiwa isipokuwa nafsi ya mtume peke yake ndo anayeweza hivi. Alima hinaha, Safwan bin Umayya ndio akatambua wakati ule kuwa la yu'ti ahadun hadha al-ata, hatotoa wala hatosaidia msaada huyu yoyote illa nabiyu min anbiya illa, isipokuwa nabii miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fama alladhi yujbiru rasul Allah, kama si hivyo basi jambo gani linalomlazimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka akampa Safwan bin Umayya aliyompa? Khaufan min labda kwa sababu alimuogopa? La, qad futihati Makka, ilikuwa tayari Uislamu una dola yake na Makka ishafunguliwa. Wannasu yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Hakumpa kwa sababu alimuogopa, lakinahu rahimun bi ummati, lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mwenye huruma kwa watu wake, ni mwenye huruma kwa umma wake. Rahima binnas, anawahurumia watu. Yuriduhum, anataka kwa wale watu waipate nafasi yao peponi na waokolewe na moto wa Jahannam. Wa an yuslimu wa islaman haqiqiyan, na wapate kusilimu sasa Uislamu uliokuwa wa kweli. Bal balagha min judihi, bali alifikia ukarimu wake, akiwa mmoja atakuja kumuomba nguo aliyoivaa basi anampa. Famamtana, alikuwa haizuii. Yadulu ala dhalika ma rawahu al-Bukhari fi sahihain, dalili ya hivyo ni kile alichokipokea Imam Bukhari katika sahihi mbili, min hadithi Sahal bin Sa'ad, katika hadithi ya Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qal jaat imra'a. Sa'ad ibn Sa'ad anaelezea asema, alikuja mwanamke siku moja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biburda, alikuja na nguo yake akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni nasajtu hadha biyadi, mimi nimeishona nguo hii kwa mikono yangu. Aksukaha, nikuvishe nikupe uivae. Fa akhadhaha an-nabii, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaichukua nguo ile, wa huwa muhtajatan ilayhi, wa huwa muhtajan ilayhi, na yeye hali ya kuwa ni mwenye shida na mwenye kuihitaji ile nguo. Akaingia zake chumbani akasema fajaa, akalafu akarudi kwa masahaba zake kaivaa ile nguo. Faqala rajulun, akasema mmoja miongoni mwa waliokuwepo, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, aksuniha, nipe mimi hiyo nguo nivae. Faqala na'am, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sawa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani, akaivua ile nguo, akaikunja vizuri, alafu akampa yule mtu. Faqala alqaum, wale waliokuwepo wakamlaumu, wakaambia ma ahsant, hujafanya vyema, hujafanya vizuri. Wewe wajua fika kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma suila shay'an illa a'ta, haombwi kitu chochote isipokuwa atatoa, isipokuwa atagawa. Wewe kwa nini ukaomba? Faqala rajul, yule mtu akasema katika kujitetea, wallahi ma sa'altuhu illa litakuna kafan, wallahi sikuiomba nguo ile isipokuwa nataka iwe ndiyo sanda yangu. Yauma amut, siku nitakayokufa. Ikawa ile nguo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo iwe sanda yangu. Yakulu Sahal bin Saad, Sahal bin Saad anaelezea asema, fakana kafana, na kweli alipofariki akazikwa na ile nguo ikawa ndiyo sanda yake. Fahal alimtum, je, mmesikia na mmejua kwa nani ukarimu kama huu? Naambieni nani mliyemsikia mkarimu kama alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Lakini tambua tabia ya kutoa na sadaka na kusaidia watu kuna fadhila nyingi ndani yake, na ni jambo lililokuwa tukufu mno, na hiyo ni kutokana na sababu zilizokuwa nyingi. Minha sharafu zaman, miongoni mwake kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna fadhila nyingi, kwa sababu mwezi wenyewe una fadhila nyingi, mwezi wenyewe una kheri nyingi ndani yake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala vitabu vyake vyote vinne aliviteremsha katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, kuonesha fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa mwezi kama siku una fadhila ndani yake, basi na yale mema yanayofanywa ndani yake yana fadhila na ni bora zaidi. Na katika kumsaidia yule aliyefunga, yule mwenye shida, ukawasaidia ala taatihim, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukawawezesha kuwa wakapata muda wanasali, wanafunga vizuri, wanasoma Qur'an kwa msaada wako, fastahaqa almu'inu lahum mithlu ajrihi, akastahiki huyu anayewasaidia watu ana ujira kama wa yule aliyemsaidia. Faman fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi, na atakayemfungulisha mfungaji akamsaidia futari yake ana ujira sawa kama yule aliyesaidiwa. Kam min unasin billahi alayhi, niambie kuna watu wangapi wakimaliza Ramadhani yao ni sawa sawa ujira wamefunga Ramadhani 1000. Wajua kwa njia gani? Kasaidia watu 1000, Allah akamlipa ujira sawa kwa wale aliyowasaidia. Je, wewe wakosa kumsaidia hata mtu mmoja? Tukasema Ramadhani wewe umefunga siku 30 lakini ni siku 60. Ukamsaidia mtu kila siku ikawa ujira wewe siku moja kwa mbili. Na pia tambua, funga haikosi ndani yake kasoro na mapungufu, na hapa ndiyo inapoingia kazi ya sadaka. Sadaka inaziba vile viraka vilivyotokea, inafuta yale mapungufu. Hakuna ambaye atafunga bila ya kuwa na kasoro katika funga yake, illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliyerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa sadaka yako unaijalia funga yako imekamilika vizuri kwa kuziba zile kasoro zilizokuwepo. Na kutoa sadaka sababu lidukhuli aljanna, ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna fil jannati ghurafa, hakika katika pepo kuna vyumba, yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, unaonekana ndani yake nje kwake na nje kwake ndani yake, mithlu zujaj, yani kama vile vioo ilivyo. Kuna vyumba viko katika mfumo huo. Lakini pepo hiyo ni ya watu gani? Aaddaha Allahu, Allah ameitayarisha pepo hiyo liman alana alkalam, kwa yule ambaye maneno yake yatakuwa laini na mazuri na ya heshima na yaliyokuwa bora, akajiweka mbali na maneno ya shari na maovu. Sifa yake ya kwanza, liman alana alkalam, ni yule mwenye maneno mazuri. Wa at'ama at'am, na akalisha chakula, akasaidia watu, akawalisha watu. Watabaa siyam, alafu akaendeleza na kufatiliza na funga. Wasalla billaili wannasu niyam, na akaamka usiku watu wamelala katika vitanda vyao, yeye akaamka akasali hali ya kuwa watu wamelala. Fahadhihi idha ijtamaat, sasa yote haya yakikusanyika kwa mja, fahariyun an yanal, basi huyu inamwajibikia na inampasa apate manzila ya juu ya peponi. Yaqulu ba'du salaf, anasema mmoja ya waja wema waliotangulia, as-salatu tuballighuka nisfa at-tariq, Sala itakufikisha katikati ya njia. Wasiyam yablughu bika baba almalik, na funga itakufikisha mpaka mlangoni. Wasadaqatu tudkhiluka alayhi, na sadaka ndiyo itakayokuingiza ukaingia mule peponi. Walmu'min ya ibadallah, na muumini enyi waja wa Allah ni yule ambaye moyo wake umejaa huruma kwa ndugu zake Waislamu, wale wenye shida, wenye kuhitaji. Wa huwa man yatadhakkar ni'matullahi alayhi, muumini hasa ni yule atakayekumbuka neema za Allah na vile Allah alivyomiminia neema zilizokuwa nyingi. Fala yabkhal bil khairi ala ikhwanihi almuslimin, basi asifanye ubakhili kwa mambo ya kheri kwa ndugu zake Waislamu. Hakika sadaka ina fadhila zilizokuwa nyingi, fahiya min ajalli alibadat, bali ni miongoni mwa ibada zilizokuwa tukufu zaidi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda mno. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah za Allah ziwe juu yake, qal suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ayul amali afdal, matendo gani ni bora zaidi? Faqal, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an tudkhila ala akhika almu'min surura, ni kuingiza furaha kwa ndugu yako muumini ukamfurahisha, au taqdi anhu dayn, au ukamlipia deni lake analodaiwa, au tut'imuhu khubzan, au ukamlisha mkate. Hayo ndiyo matendo anayoyapenda Allah zaidi na ndiyo matukufu zaidi na aliyokuwa bora zaidi. Wasadaqati sababun litaysiri lumur, na sadaka ni sababu miongoni mwa sababu za kufanya mambo yakawa mepesi. Watafriju lilkurub, na ukafewa faraja wewe kwa mazito yaliyokukuta. Wa i'anatu rabbi azza wa jalla lilabd, na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Fallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi, basi Allah yupo katika kumsaidia mja madamu yule mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Ukimsaidia ndugu yako kwa shida zake, na wewe Allah atakusaidia matatizo yako. Wasadaqa mudaatun liziyadati almal walbaraka, sadaqa ni jambo linalopelekea mali ikazidi na kukawa na baraka ndani yake. Wengi wa watu wanadhania kutoa sadaka ni kupungukiwa kwa mali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka haipunguzi mali chochote. Allah akikutilia baraka katika mali yako kwa vile unavyotoa sadaka. Wa sadaqa aidan, na sadaka pia siku ya Kiyama, jua litakapoteremshwa likawa karibu na utosi, joto likawa kali, basi sadaka yako itakuja itakupa kivuli wewe na ubaridi uliokuwa mzuri, ikakukinga na ukali wa jua wa siku ya Kiyama. Wasadaqati tadfa'u albala, na sadaka inaepusha mabalaa na matatizo. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema rehma za Allah ziwe juu yake, fa inna lisadaqati ta'thiran ajiban fi daf'i anwa' albala, hakika ya sadaka ina athari ya ajabu sana katika kuzuia mabalaa na matatizo. Walau kanat min fajir, sikiliza, hata kama sadaka ile ikiwa anaitoa ni mtu muovu, au min dhalim, hata kama ikawa sadaka ile anaitoa ni mtu dhalim, bal hata walau kana min kafir, hata kama ikawa sadaka ile anaitoa ni mtu kafiri. Ibn al-Qayyim asema ina athari kubwa hata yule mtoaji sadaka akiwa ni muovu, akawa ni dhalim, akawa ni kafiri, fa inna Allah ta'ala yadfa'u biha anhu anwa'an min albala, hakika Allah atamwepushia huyu mtu mabalaa tofauti. Na hili jambo wanalijua wale waliojaribu, wale waliolifanyia kazi wanalijua. Wallahi, huenda mmoja wetu akaepukana na mabalaa mingi sana na matatizo mingi kwa sababu ya sadaka anayoitoa. Allah akamwepushia maradhi, Allah akamwepushia kila aina ya mitihani Kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Na miongoni mwa faida za sadaka, inakunjua vifua, inatia furaha moyoni. Kullama tasaddaqa al-abd, kila anapotoa sadaka mja, basi Allah subhanahu wa ta'ala humtia furaha katika moyo wake. Miongoni mwa dawa za dhiki na mawazo na stresi, toa sadaka. Tafuta mwenye shida na uhitaji, mpe sadaka. Wallahi utajihisi ile dhiki inaondoka, na Allah atakuteremshia faraja katika moyo wako, atakutia furaha katika moyo wako. Sadaka. Kwa hiyo kutoa sadaka ni sifa miongoni mwa sifa za waja wema, na ujira wake mkubwa upo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faanfiqu wa tasaddaqu, basi toeni sadaka na toeni mali zenu, wala tabkhalu, wala msifanye ubakhili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ha antum haula, nyinyi mnaitwa, angalieni, nyinyi mnaitwa, tudauna litunfiqu fi sabilillah, mnaitwa mutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faminkum man yabkhal, wapo miongoni mwenu watafanya ubakhili. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, na atakayefanya ubakhili atambue anajifanyia nafsi yake ubakhili. Wallahu alghani wa antumul fuqara, Allah si muhitaji bali nyinyi ndiyo wahitaji. Wa in tatawallaw, mkiamua kugeuka na kulipinga hili na mkalipa mgongo, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, atawaleta waja waliokuwa sio kama nyinyi, atawaleta wengine badala yenu. Thumma la yakunu amthalukum, kisha wao hawatokuwa kama mlivyokuwa nyinyi. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid al ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.